Asalamu alaykum.
Salamu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mpaka sasa hivi tupo timamu wa mwili na akili kuweza kwa mchezo wetu wa kesho.
Sauti, sauti.
Sawa. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Nadhani wachezaji wote tupo vizuri, hakuna mwenye majeraha. Kuweza kujiandaa kwa mchezo wa kesho. Nadhani kesho umuhimu wetu kupata pointi 3. Wapinzani wetu nadhani kila kitu kienda sawa kupata pointi 3.
Sawa.
Draw mchezo lakini kupata pointi 1. Sisi imetuasiri kwa sababu tumedondosha pointi 2, hajapata pointi 3, lakini nadhani tumekaa na wachezaji kikao, wachezaji wengi sana pale, tumekaa wote kikao ili kesho iweze kupata pointi 3, kuweza kurudi katika nafasi yetu ya kwanza. Nadhani kila mechi itakuwa sasa ni finali, maana mzunguko ni wa pili, kila timu ijiandaa vizuri za wengine washuke daraja, wengine waweze kuchukua pointi. Nadhani kila mechi kwetu sisi itakuwa ni ngumu, ni ngumu zaidi, lakini kujipanga vizuri tuweze kuchukua pointi 3 kesho.
Sawa. Swali la pili kwa nahodha.
Timu yote ikicheza na Yanga lazima ifight kwa 100%, maana naye pia anataka pointi, naye pia anajiandaa vizuri kucheza na sisi. Kwa hiyo hilo si ati pressure, kwa sababu tushazoea mechi kama hizo kucheza. Kwa hiyo hata kesho waje, nadhani watakuja kwa mipango kwa 100% kuweza kutudhibiti. Na watu siwafunga pati hata sare na kujitahidi, lakini nadhani atakayejiandaa vizuri kesho anaweza kupata matokeo pointi 3. Kwa hiyo wao wajiandae vizuri na sisi tumejiandaa vizuri, tenda kubishana uwanjani pale. Mwenye quality nzuri ataweza kupata matokeo.
Swali la mwisho.
Kocha ni mpya na nadhani ana siku chache tu kuingia kwenye timu, kwa hiyo falsafa yake tunaweza kuiangalia mazoezini na tuweze kuikariri siku baada ya siku. Lakini kwa nadhani mchezo wa kesho mwalimu na sisi wachezaji tunataka ushindi. Umuhimu ni ushindi, alafu nadhani vitu vingine vitaendelea mbele zaidi, lakini kesho sisi tumejiandaa vizuri na mwalimu katuandaa vizuri kuweza kupata pointi 3 kesho.
Shukrani sana nahodha.